Msikilizaji wa 99.1, nawakaribisha tena kwa mara nyingine tena kuungana nasi katika ushauri wa leo ambao tunawajibika kupata kuwaletea kwa usiku wa leo. Jamani, ushauri wa leo ni mzuri sana kwenu. Leo tutakwenda kujifunza kitu kimoja. Kama mlivyosikia stori yetu imegusia zaidi ujauzito. Katika hili LONDON MUSHALANGWA Israel, mwili wa vijana akili ya wazee, nitawajibika kuweza kujifunza pamoja nanyi kitu kinachoitwa kwa wale wasiooa na kwa wajane, kwa nini kutopaparukia mapenzi. Tutazungumzia madhara katika ule uingiliaji aidha ufanyaji tendo la ndoa kabla ya ndoa. Na leo nimewaahidi kwamba nimejipanga vilivyo. Yawezekana una Biblia yako wewe ambaye ni Mkristo. Hebu fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa 8 hadi 9. Tusome. Inasema hivi: kwa wale wasiooa na kwa wajane nasema hivi, ingekuwa vizuri wasioe, lakini kama hawawezi kujizuia, basi waoe aidha kuolewa, kwa maana ni afadhali kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Sio LONDON nimesema. Amesema ni mtume wa Mungu, mtume wa Yesu Kristo, Paulo aliwaandikia Wakorinto. Amesema kwamba ingawa useja ni kupendelea kwake, sio makosa kuoa. Kwa kweli, kwa wale walio na tamaa kali ya ngono, na afadhali waoe kuliko kuchochewa na tamaa isiyotosheleka. Naam. Tutoke kwenye Biblia, niingie kwanza kwenye kitabu cha Quran. Wanasemaje? Ukisoma kitabu cha Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwenye Quran, sema Mola wangu ameharamisha mambo machafu ya dhahiri na ya siri na dhambi na uasi bila ya haki na kumshikisa Allah na asichokileta uthibitisho na kumsemea Allah yale msiyoyajua. Soma kitabu cha Al-Araf 7:33, wale Waislamu wa Mislima. Lakini siko kule. Nirudi katika Biblia nipate kuongea kitu gani? Nimesema kwamba kauli ya Paulo aliposema kwamba ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa yanaunga mkono msimamo thabiti wa Biblia dhidi ya uasherati. Ikiwa wenzi ambao hawajafunga ndoa wanawaka tamaa kwa wao wenyewe, wanahitaji kufunga ndoa na wala sio kuanguka katika dhambi. Ya jamani, wengi hujaribu kutetea ngono kabla ya ndoa kwa visingizio kama vile tumeposana sijui au tunapendana. Jamani, sikiliza nikwambie, sio kuwekea mwanamke posa ati eti tayari umeshamuoa. Posa sio kuoa. Sio kwa sababu mnapendana sana ndio kwa maanisha mwanze kufanya dhinaa. Mapendo haijamaanisha dhinaa aidha kuzini. Naam, unaposema tumeshaposana, kuposana na maanisha mkiswahili cha kwetu donc fiançailles, yani ashaleta ya sauti. Okay. Eti jua ashaleta ya sauti maana pale mnakuwa libre kufanya vile mnajisikia. Au juu mnapendana mnakuwa libre. Hapana. Biblia hairuhusu mambo hayo. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari wa kwanza hadi 2, Paulo anazungumzia tofauti kati ya waliofunga ndoa na wale ambao hawajaoa na kusema kwamba utimilifu wa ngono ni sababu kuu ya ndoa. Basi kuhusu mambo yale mliyoyaandika, Kitabu kinasema hivi, Biblia, ni vyema mwanaume asimguse mwanamke. Aha. Hapo sasa, ati ni vyema mwanaume asimguse mwanamke.
Mkwa London he hata njo basi bambanake tena.
Aha. Lakini ili kuepuka zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke pia awe na mume wake mwenyewe. Ndoa ni mpango wa Mungu wa kutimiza tamaa za ngono, na uhusiano wote wa ngono nje ya ndoa ni dhambi. Soma kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4. Hebreu 13:4, utapata hii maneno nimesoma hapo. Ndoa ni mpango wa Mungu wa kutimiza tamaa za ngono. Asema yani ndoa iko tu juu ya kutimiza tamaa za ngono, na uhusiano wowote wa ngono nje ya ndoa ni dhambi. Kumaanisha ukienda kinyume na ndoa yako, ukienda kulala na mwanamke mwenye sio bibi yako ama na mwanaume mwenye sio bwanako, umetenda dhambi. Unabisha. Soma Waebrania 13, Hebreu 13:4. Tamaa za ngono huchipuka wakati wa kubalehe na kuongezeka. Nasikia saundi iko chini, generique iko chini, kama fundi mitambo ungeweza kuiweka zaidi iniletee usingizi fulani. Aha. Nilikuwa nikisema kwamba tamaa za ngono huchipuka wakati wa kubalehe na kuongezeka kadri mwili unavyokuwa. Tamaa za ngono zenyewe sio mbaya, hizo ni sehemu ya kukua kuwa mwanaume au mwanamke mwenye afya. Unisikilize vizuri. Asema kuwa na tamaa ya ngono haina mubaya, ile inakwenda inakuonyesha kama unakuwa mu periode ya mzuri ya mwanaume kama mtu mzima kama mimi kama mimi, kunakuwa ta geste. Wasikuite kama wewe au. Eh? Hizo ni sehemu ya kukua kwa mwanaume aidha mwanamke. Ukianza kujisikia na mwili wako unaanza hitaji, yani unakuwa kiafya. Mwanaume mwenye afya lazima utajisikia mwili unahitaji. Lakini tunachofanya kuhusu tamaa hizo huamua kama zinaongoza kwenye dhambi au la. Soma kitabu cha Yakobo sura 1 mstari wa 13 hadi 15. Jacques 1 13 mpaka 15. Inaeleza kuendelea kutoka kwa jaribio hadi kwa dhambi yenyewe. Mtu anapojaribiwa asisemeje? Mtu anapojaribiwa, nasikia saundi iko chini Clovis. Mtu anapojaribiwa, aidha mtu hujaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa zake. Basi ile tamaa mbaya ikishachukua mimba huzaa dhambi, nayo ile dhambi ikikomaa huzaa mauti. Sijui kama umenielewa. Unaendekeza tamaa, zile tamaa zitazaa mimba, ile mimba itazaa mauti. Kwa dai lake kwamba ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa, Paulo anatoa onyo kwa wale walionaswa katika mwenendo wa dhambi. Uchumba wa muda mrefu unaweza kuleta matukio mengi zaidi. Uchumba wa vijana wa muda mrefu una matukio ya ngono kati ya wale wanaochumbiana. Zote ni njia ambazo majaribu yanaweza kuanza. Miongoni mwao yanaweza kuanza majaribu. Hapana kufanya fiançailles ya 10 ans. Fiançailles, oh,
Huu sheri wangu depi tulianza naye tushafanya diza.
Ile 10 inaweza kuleta maproblemi kule mbele. Soma kitabu cha Watesalonike, Thessaloniciens, Premier Thessaloniciens 4, 3 jusqu'à 7. Utakuta Paulo inazungumzia haja ya kudhibiti tamaa zetu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba ninyi mtakaswe, ili kwamba mjiepushe na zinaa, ili kwamba kila mmoja wenu ajifunze kuutawala mwili wake mwenyewe katika utakatifu na heshima, si kwa tamaa mbaya kama watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Katika jambo hili mtu asimkosee ndugu yake wala kumlaghai, Kwa kuwa Bwana ni mlipiza kisasi katika mambo haya yote, kama vile tulivyokwisha kuambia mapema na kuwaonya vikali. Kwa maana Mungu hakutuitia uchafu bali utakatifu. Ndivyo anavyosema hapo. Mpenzi msikilizaji wa Fire Radio, tunapokataa kutawala miili yetu kwa njia ambazo ni takatifu na zenye heshima, tuko katika hatari ya kuruhusu msukumo wa asili wa ngono kugeuka kuwa tamaa au kusababisha mtu mwingine kujazwa na tamaa. Hii ni kweli hasa wakati wa ujana, wa ubalehe, wa miaka ya mapema. Nikisema ubalehe inamaanisha adolescence, yani mapema, miaka mapema ya 20 ndio balehe mkiswahili, mfransa ni adolescence. Wakuitwa kwa balehe yani kwa adolescent. Yani kizungumzia miaka mapema ya 20, wakati homoni inapokuwa na nguvu na miili yenye nguvu, tamaa ya ngono iko kwenye kilele chake, na wapumbavu au wasiofundishwa mara nyingi huingia kwenye dhambi ya ngono kabla ya kutambua madhara ya muda mrefu yote. Mpango wa Mungu ni kwa wale ambao wanawaka na hamu ya ngono kutafuta mwenzi wa ndoa kwa maombi na kudhibiti tamaa yao hadi usiku wa harusi. Wale wanaoweza kudumisha usafi wa kiadili hawapaswi kuhisi kulazimishwa kufunga ndoa. Useja ni mtindo wa maisha unaokubalika kabisa, lakini ikiwa mtu anaanza kuwaka aidha kuwa na shauku, ni wakati wa kutafuta mwongozo wa Mungu katika kutafuta mwenzi. Unaenda unamwambia mwanamke watu nakupenda, hauna hata godoro, hauna hata musi, hauna hata musi, naona Clovis deja dans 2 minutes namaliza, hauna hata musi mnyumba. Mais je t'aime, si je te vois pas, ah vraiment mon amour, tu sais moi, tu sais toi nini? Mtoto wa watu unampatika mimba, unamkataa tena kwa nini? Unajua kwamba kile unachokipanda leo ni madhara ya, ni matunda utapata kesho, na madhara yake utayaona tu. Unakataa ile mimba, yule mtoto akija kuwa tajiri, akija kuwa ni ministre, hakuna aliyejua kwamba Judith Tuluka Suminwa atakuwa waziri leo. Mimba iliyomzaa haikujua kwamba atakuwa waziri, lakini leo ni waziri. Pay attention. Bonsoir ma radio, c'est Bureau de Puy Bel-Air. Merci avec votre conseil. Salut ma radio, acteur cinéaste Abdul Salom, père fils depuis la Kenya. Juste marqué ma présence. Ce monsieur a mal fait pour refuser ses grossesses, mais les filles aussi exagèrent trop à présent. Les filles, elles donnent leur corps par influence, elles peuvent céder son corps juste que les gars s'habillent bien, juste que les gars a un téléphone iPhone. Voici maintenant leurs convénients, les inconvénients. Je salue tous les acteurs du groupe Congo United Cinema. Mon grand manager, asante. Anasema kutoa ujauzito sio suluhu kabisa, ila ujikaze tu mpaka siku atajifungua. Kujuta ni matokeo ya kuto kujilinda na kujichunga maji. Davidson Muwawa, asante. Nisome message ya mwisho kabisa, nasema Maradiose Chidro Louis Phil, le garçon, il est vraiment foutu. S'il savait qu'il va abandonner cette grossesse, pourquoi il avait fait le rapport sexuel avant avec sans cœur dans le mariage? Si il n'a pas l'amour, c'est une distraction aussi. Asante kwa ujumbe wako. Jamani, tafadhali, Koran inasema wama takarabu zina, usikaribie zina. Asante kwa Waislamu ambao mko nasi kwa usiku wa leo. Nimalize kusema hivi, tuogope kitu kinachoitwa zinaa. Tutende zinaa wakati tunaona tumeshako kwenye muda muhafaka, kwa sababu kila jambo lina majira yake. Nakushukuru kijana mwenzangu, nakushukuru msikilizaji ambaye ulikuwa pamoja nasi. Labda ulitaka kutuita kwa telefoni kwa kosa line, ulituma message yako sikuisoma. I'm very sorry. Naam. Kwa wiki ijayo lundi 22h tutasoma message yako.
Mimi nilikuwa ni LONDON MUSHALANGWA Israel Uvirano, mwili wa vijana, akili ya wazee, kijana mwenye maarifa na mwenye busara kama za Mfalme Solomono. Nilikuwa nikiongozwa kwa ufundi wa mitambo naye Clovis Ndai. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya radio na television Fire FM. Kipindi kama hiki utakipata tena lundi 22h. Usiku mwema.